Kanisa la Bwana Mungu aliye hai, habari za jioni. Hamjambo. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa upendeleo alionipatia kunifikisha hapa leo na katika nyumba hii ya sala, kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato Kiseke. Ndani ya siku hizi 10 tuna hii mada inayosema mahusiano yenye uhusiano. Mahusiano ni neno ambalo limetajwa mara nyingi sana na wakazi wenzetu wa sayari ya dunia katika lugha tofauti tofauti. Linaonekana kana kwamba linafahamika sana, lakini ndani ya siku hizi tutakuja kuangalia vile Mungu anavyolielewa. Na ndio maana tunaenda kuona mahusiano yenye uhusiano. Yako mahusiano lakini hayana uhusiano, ila yapo. Na leo tutapata utangulizi unaoweka msingi wa jambo hili. Mahusiano yenye uhusiano, sehemu ya kwanza. Kesho itakuwa ni sehemu ya pili. Sehemu hii ya kwanza inakwenda kueleza tofauti kabisa ya uelewa wa Mungu kuhusu kila ambacho watu wanakielewa mahusiano. Na imejengwa kwenye ile Ibrania sura ya 10 na ngapi? 12 na mstari wa ngapi? Na unasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona nani asipokuwa nao. Kwa hiyo hilo fungu lina mambo makubwa mawili. Moja, linazungumzia mahusiano. Katika lugha ya kusema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani kuwa na amani na watu inatafutwa. Na itafuti hivi hivi, ni kwa bidii. Mahusiano yanaletwa kwa bidii, hayaji kwa kama njia ya kawaida, yanatafutwa na ni kwa bidii. Biblia itatusaidia kuja kuiangalia vizuri. Lakini la pili, na huo utakatifu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya neno hili mahusiano iko inahusu watu wote. Tafuta kuhusiana nao wote. Na Biblia inaposema wote inamaanisha wangapi? Wote. Wote, na inatafutwa kwa bidii. Hiyo ndiyo tunasema ni mahusiano. Tafuta kuwa na mahusiano na watu wangapi? Wote. Hii inamaanisha mahusiano inayotajwa na Biblia kwa kweli haijui yeyote anayebaguliwa, haijui. Biblia inachokisema, fanya unachoweza, tafuta kwa bidii uwe na mahusiano na watu wangapi? Wote. Sehemu ya pili yenye uhusiano. Hii sehemu ya pili ambayo ndiyo inakuwa sehemu ya pili ya fungu hilo ya aya ya Ibrania 12 mstari wa 14, na huo utakatifu. Utakatifu pekee. Nimesemaje watu wa Mungu? Pekee ndio unaomfanya mwanadamu asemwe anahusiana na Mungu.
Basi, yaani mtu yeyote anayesema anahusiana na Mungu ana kitu kinaitwa utakatifu. Basi haya yote Mungu atatujalia katika siku hizi ambazo tunazo. Kwa hivyo hii ndio maana kwa nini Waebrania iko pale 12 mstari wa 14. Tunahitaji kufanya kwa bidii, kutafuta kwa bidii kuwa na uhusiano na watu wote na kuwa na uhusiano na Mungu. Kisha kuwa na hayo mawili, ndio neno linalosema mahusiano yenye uhusiano. Mahusiano yenye uhusiano yana mambo mawili. Mtu ana amani na watu wote, moja. Mbili, ana utakatifu. Haya mawili ndiyo juma tunalokwenda kulimaliza na linalokuja yatatembea upande wa wazazi, upande wa watoto, upande wa wenza, katika mahusiano yoyote, kazini na popote. Na hiki ndicho ambacho Mungu wetu atanena nasi katika mikutano yetu hii. Na tutakuwa na fursa ya maswali, tutakuwa na fursa ya sala, na Mungu wetu atatujalia katika ukweli wa neno hili. Na dakika zilizobaki ni kukaribisha sasa sehemu ya kwanza ya somo hili, mahusiano yenye uhusiano. Fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Uwepo wako katikati yetu ni shauku na nia ya dhati ya kila nafsi iliyokubali mwito huu wa kuja katika nyumba hii ya sala, iliyokubali katika masaa haya ndani ya kipindi hiki cha sayansi na teknolojia kutenga muda huu popote alipo kujiunga nasi kusikiliza neno lako. Uwepo wako ukawe baraka kwetu sote, na baraka huu ukatufanye kuwa na mahusiano yenye uhusiano, katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11 ni sura ya mwisho inayokamilisha, kama ingelikuwa ni matofali unapanga mstari, tunasema hiyo ndiyo kozi ya mwisho ya kuanzia sura ya kwanza ya Mwanzo mpaka sura ya 11. Hiyo ni kozi moja, ni kama boksi moja. Ikiisha hii, unafungua ukurasa mwingine mpya. Na hapo ndipo unaona Mungu sasa uhusiano wake anavyojitambulisha akitembea na Ibrahimu. Ibrahimu unaona sasa inaanza kozi nyingine kabisa. Lakini sura ya kwanza ya Mwanzo mpaka sura ya 11 ni kozi moja, na hii ndiyo sura ya mwisho kabisa ya kozi hii ya kwanza, Mwanzo 11 mpaka 11. Sura hii pia ni hatua ya tatu ya marudio ya ulivyo moyo wako na moyo wangu. Moja ni ile Mwanzo sura ya 3 ambayo Adam anapoteza uhusiano, akapoteza mahusiano. Narudia, sura ya 3, Adam alipoteza uhusiano, Akapoteza mahusiano. Kuna mtu anaelewa tofauti hiyo naizungumza? Kuna mtu anaelewa tofauti hiyo? Alipoteza uhusiano, akapoteza mahusiano. Kwa nini? Alipokula tunda alipoteza uhusiano. Unajuaje alipoteza? Alipokuja katika bustani anatembea, na ile lugha ya kwamba anatembea ule muda sio mara ya kwanza anakuja, amekuwa anakuja mida kama hiyo mara kadhaa, lakini safari hii sio tu anatembea, lakini mnajuaje? Mnajuaje alipoteza uhusiano? Mungu alipomuuliza lile swali, Adamu uko wapi? Alijibuje? Nimesikia sauti yako nikajificha kwa kuwa nime. Sasa shida mnanong'ona sasa. Niko sura ya 3 nafanya hivyo ili hata kama umesahau unaangalia kwa macho. Nikajifanyaje? Nikajificha kwa kuwa niko. Swali la pili, Mungu aliuliza hivi, ni nani aliyekuambia? Sikiliza jibu lake sasa. Nimejikuta. Alijibu hivyo? Alijibuje? Mwanamke uliyenipa. Kafanyaje? Amefanyaje? Huyo mwanamke sasa ni wa nani? Ngoja kidogo na. Huyo mwanamke huyo sasa ni wa nani huyo? Ni wa kwake ama sasa ni wa Mungu? Ulisikia anasema mke wangu? Hiyo habari hakuna tena hiyo. Anasema mwanamke uliyenipa. Ni kama anasema kwa kweli ile biashara ulionifanyia imenifanya yakatokea haya. Mahusiano yao yalifanyaje? Yaliharibika. Hiyo ni kwa mara ya kwanza rekodi ya kuharibika uhusiano na mahusiano iliandikwa. Mara ya pili ni Mwanzo sura ya 6 mpaka sura ile ya 8. Hii ni kisa juu ya nini? Unajua nauliza maswali baada ya kutoa majibu. Sura ya 6 inahusu nini? Kweli mahusiano yameharibika, nimeona. Mahusiano yameharibika. Hili ni tukio gani linatajwa sura ya 6 mpaka ya 8? Naenda mpaka ya 9. Inahusu nini? Inahusu nini? Ulishaingia hata hivyo tangu sura ya 3. Lakini tukio gani hasa linatajwa hapo? Gharika. Na ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, Mungu anaeleza kilichokuwa kinaendelea. Anasema mwanadamu alichokuwa anawaza siku zote ni nini? Uovu, dhuluma ikaingia. Na hivyo kikafanyika kilichofanyika. Alafu anaeleza kitu kingine akisema dhuluma, anazungumzia mahusiano yaliharibika. Unajua huwezi kumfanyia Mungu dhuluma. Huwezi. Ukisikia dhuluma, dhuluma maana yake ondoa mahusiano yameharibika. Kwa hivyo anayetendewa jeuri ni mwanadamu mwenzangu. Ndio nasikia kuna dhuluma inaendelea. Na hata leo katika serikali za dunia akisema dhuluma, maana yake haki haipo ya mwanadamu. Kama haki hakuna, dhuluma Dhuluma ndio inayoendelea, ukatili, unyanyasaji, kila aina ya maumivu anayoweza kufanyiwa mwanadamu kutoka kwa mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo Biblia inaeleza dhuluma ikaongezeka, na Biblia inaeleza ya kwamba kwa kuwa hiyo imefanyika ya uhusiano kuharibika, lazima mahusiano yataharibika. Na Biblia inaeleza hivi, watu wa Mungu wakaoana na wanawake wote walio wapenda. Na hiyo inatokea hivyo baada ya uhusiano kuharibika. Sura ya 6 ya Mwanzo inataja kwa mara ya pili kuharibika kwa uhusiano na mahusiano. Nataja kwa matukio yale ambayo ni makubwa kabisa ili nikufikisha kwenye sura ya 11. Sura ya 11 inayomalizia hii kozi ya sura 11 za kwanza za Biblia ni sura ya 11 ambayo inazungumzia juu ya nini? Babeli, mji na mnara wa Babeli. Sasa hapa ndipo nataka uone hii ambayo ni ya tatu, na nimeichagua makusudi kabisa, nikaiacha ile ya tatu, nikaiacha hii sura ya 6, nimeingia sura ya 11, na inapomalizika hiyo inaanza ukurasa mwingine kabisa, Mungu katika mchakato wa mahusiano. Na kwa sababu hiyo ikishafanyika ndipo unaweza ukataja kuna uhusiano. Uhusiano unapokuwepo ndio unaleta mahusiano. Hakuna uhusiano, hakuna mahusiano. Na ukweli huu unawekwa wazi kabisa kabisa. Jambo la kwanza. Sasa naomba msomaji, shika Biblia yako sasa. Soma Mwanzo sura ya 11, halafu soma mstari ule wa kwanza na mstari ule wa pili. Naomba usikilize sasa sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unaona kwa hakika kiburi, jeuri na utendaji wa moyo wa uovu wa mwanadamu. Hebu soma. Msomaji uko wapi?
NenoLaBwana linasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Hebu soma. Aha. Sawa. Nchi yote ilikuwa na lugha na usemi.
Moja. Moja.
Ukienda kwa Kiingereza anasema speech, usemi mmoja, halafu lugha anakuambia, yani unajua Mungu katika namna ambavyo ameandika eti ilikuwa na lugha moja na usemi.
Moja.
Tofauti yake nini? Hapo mimi nazungumza Kiswahili hapa, nazungumza Kiswahili. Lakini unapozungumza asema ilikuwa ni lugha moja. Nikawa nafuatia mtu mmoja anayesema, akawa anasema yeye nadhani hiyo lugha itakuwa ni Kiebrania. Nikaangalia anavyoweka hoja zake, kwa nini anadhani ni Kiebrania? Kwa nini anadhani ni Kiebrania? Ilikuwa ni lugha moja yenye na usemi mmoja. Ile neno lugha inayotajwa pale moja. Kama ningeweza kusema, ningesema leo kwa hizi ambazo zimetawanywa hizi, ningesema labda ni Kiswahili. Akisema lugha ni moja na usemi moja. Kwenye usemi hapa kuna vitu vingi sana. Kuna nahau ndani, kuna tungo ndani, kuna nini ndani, kuna misemo yote ndani. Lakini kwa lile neno lililotumika pale Kiebrania linamaanisha uelewa, iwe ni katika uumbaji wa maneno. Unajua leo ukisema barabara, barabara, ukisema kiti, keti, anafanya. Kuna maneno mtu ukisikia mwingine anaitamka neno hilo na mwingine anaitamka neno hilo, inaweza ikawa anamaanisha yote. Uleta tofauti hicho ni kwa sababu ya lugha tofauti. Neno lile usemi mmoja ina maana ya uumbaji wa maneno, herufi na muundo, maana ya kila neno, nia ya anayetamka. Inachukua maneno yafuatayo, inachukua kwenye akili, kufikiri kwake, ile maana anayoitamka. Akitamka nimechoka, imetoka kwenye moyo kwa maana ya akili. Yaani kama una uwezo wa kupasua ukaangalia, utakuta kweli amechoka. Sivyo hivyo leo nitazungumza Kiswahili, unajua nimechoka, lakini unaweza ukashangaa moyo haikutokea pale. Wewe anasema lugha ilikuwa ni moja na usemi ni. Najitahidi kufafanua hilo neno usemi. Lugha nikasema ni Kiswahili.
Lakini usemi ina maana kama kuna misamiati, kama kuna methali, kama kuna nahau, kama kuna misemo, kama kuna namna ya utamkaji wa herufi na maana zake. Kwa hiyo anachukua akili, anakuja kwenye kinywa, uumbaji wa kile jambo anakuletea kwenye nia. Kwa hiyo walikuwa lugha moja, na akitamka hiki ndicho hicho, nia yao ile ile. Biblia inasisitiza vitu hivi viwili tuweze kufahamu. Nchi, dunia ilikuwa na sifa hiyo. Na msomaji,
Fungu la pili.
fungu la pili,
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
waliposafiri pande za mashariki
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari.
wakaona nchi.
Ya Shinari.
Nchi hiyo ina sifa gani? Kwanza, tambarare ya wapi? Na wanasafiri kutokea wapi? Wanasafiri kutokea wapi? Mashariki. Hebu sikiza vizuri hapa, kwa sababu unajua Mungu alipomuumba yule mtu kwenye Mwanzo sura ya pili aliweka upande gani? Mashariki. Na hapo imetajwa mashariki kadhaa, kwenye sura ya 10 imetajwa na sura fulani imetajwa, walikuwa wanasafiri kutoka mashariki. Usije ukafikiri mashariki ya East Africa, Afrika Mashariki. Hawakuwa wanasafiri kutoka bahari ya Hindi. Ukisikia mashariki wanatoka kuanzia ile bustani, eneo lile lililokuwa. Kumbuka wakati huu eneo lile kwa kweli ambako ilikuwa ndio bustani imewekwa, ile bustani iliondolewa siku muda mfupi kabla ya gharika. Hatujui ni muda gani, lakini ilikaa pale karibu milenia mzima. Ilikaa pale muda mrefu sana. Ni wakati tu muda mfupi kabla ya gharika ndipo mikono iliyopanda bustani ya Edeni iliing'oa. Haikuangamizwa kwa gharika. Mungu aliihamisha na atairudisha wakati wa nchi mpya. Ndivyo maandiko yanavyoeleza. Kwa hivyo ina maana bado walikuwa karibu na hiyo eneo la mashariki, na wakawa wanasafiri, wakaona nchi tambarare ya wapi?
Shinari.
Ya Shinari. Msomaji, hebu acha kidogo hapo, tunarudi kidogo tu hapa. Nenda kwenye Kumbukumbu la sura, nenda kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza. Nataka tu ujue hiyo ni nchi gani anayoisema, alafu usome ule mstari wa 4. Danieli sura ya kwanza, ili tuweze kuelewa hasa ni maeneo gani yale yanayotajwa. Angalau tukienda huko unaanza kufananisha angalau ni wapi eneo gani hilo. Soma Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Nchi ya Shinari, maana imetajwa kwenye Danieli 10, kwenye Mwanzo 10:10, lakini nimeliacha hilo. Twende moja kwa moja Danieli sura ya kwanza na mstari wa 4. Hebu soma msomaji.
Anasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso,
Wasio na mawaa, wasio na nini tena,
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
wazuri wa uso, ndio hao. Mfalme.
Tena alimwambia wafahamishe, awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao.
Elimu ya watu gani?
Wakalidayo.
Komea hapo. Nitaka tu wajue ni nani anazungumza maneno hayo. Wako nchi gani hapo? Wako nchi gani? Wakalidayo ilikuwa ni nchi gani? Babeli. Tuko sawa? Nenda mstari ule wa 3. Nasoma narudi kinyume nyume kidogo, maana wasikie Wakalidayo, alafu turudi mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa wazao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana.
Anasema Ashpenaz, ndio. Ndio. Hao ni baadhi ya wakina Danieli, wakina Mishaeli, Azaria na Anania, wametoka kwenye watu maalum. Mstari wa pili sasa ndio ninataka usikilize. Nimekwambia narudi juu kidogo. Nataka usikilize mstari wa pili, hiyo nchi ya Shinari. Umesikia ni Ukalidayo. Soma mstari wa pili.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
Nasema mfalme wa Yuda.
katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Aha. Mpaka nchi ya wapi?
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Walichukuliwa mpaka nchi ya
Shinari.
Sisi leo tunaifahamu sana, tunapokuwa tunajifunza unabii tunahitaji tu sana kwa jina gani? Kwa jina gani? Watu wa Mungu nyinyi. Kwa jina gani? Babeli. Lakini kabla haijaitwa jina la Babeli inafahamika kama nchi ya Shinari. Kunapozungumzia ule mnara uliojengwa ni katika nchi ya Ukalidayo, na aliyekuwa mstari wa mbele na mtoa hoja mkubwa alikuwa Nimrod, na unaiona kwenye hiyo Daniel nani Mwanzo sura ya 10 ambako ndio anaanza kujenga habari ya miji. Ukiacha upande wa uzao wa Kaini ambao nao walifanya kituko hicho, akazaa mtoto akajenga mji na akaita kwa jina. Utakuja kuona upande wa Nimrod ambaye pia alikuwa na jina hilo kubwa la kutafuta kujenga, na ndiye akaanzisha utawala. Maana yake kuja kuiona kidogo. Kwa hivyo nchi ya Shinari, nchi ya Babeli ambayo walikuja kukaa waliojulikana Wakalidayo. Kwa hiyo kabla hatujafika huko, nataka tuone ndio nchi ya Shinari. Ni kama leo ukachukua mji wa Iraq, na ilipokuwa kwa sababu ile ambao Shinari yenyewe ndio eneo la Shinari, ni kati ya kilomita, kama ukichukua ramani ya sasa hivi, ramani ya sasa hivi ambayo tunayo katika dunia yetu, ni kati ya kilomita 90 na kitu mpaka 80 na kitu kwenda ile Babeli ya kale ambayo ilikuwa Nebukadreza. Lakini wakati huo kuna miji mingi ilikuwa tayari imeshazunguka pale. Utaona kuna Akadia, utaona kuna Uri, utaona hiyo ambako Ibrahimu alitokea, alitoka Uri, ni mji mwingine we. Lakini ni maeneo yanayozunguka eneo ambalo baadaye wakaliita Mesopotamia, ambalo lina miji mbalimbali iliyokuwa imejengwa, hii Uru ikiwemo. Lakini kabla ya kipindi hicho cha kina Daniel huko cha kina Nebukadreza, ilikuwa inafahamika eneo hilo lote kama nchi ya Shinari. Kwa hiyo walikuwa wanasafiri kutoka mashariki wakafika eneo la itwa Shinari, tambarare. Na lugha ya Kiebrania, rudi sasa usikie vizuri. Lugha ya Kiebrania inasema hivi, walipofika eneo lile wakaacha kusafiri. Ninaanza hapa upate vidokezo fulani muhimu, naomba usikilize vizuri. Rudi ile Mwanzo, rudi ile Mwanzo. Mwanzo 11 mstari wa 2. Waliacha kusafiri. Kuna wakati huwa tunaizungumza hiyo lugha, lakini nataka uisikize vizuri. Hebu soma tena mstari wa 2 katika Mwanzo sura ya 11. Mahusiano yenye uhusiano. Hebu soma.
Mwanzo 11 fungu la pili anasema, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Waliposafiri pande za mashariki,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
nchi ya Shinari, wakakaa. Tafsiri yake walikoma kusafiri. Hebu msomaji nenda Mwanzo sura ya 47. Mwanzo 47, huyu ni Yakobo. Huyu ni Yakobo. Nataka usikize vizuri, ninaenda moja kwa moja uweze kuelewa. Kumbuka hii ni hatua ya tatu inayorekodi uhusiano ulipoharibika, mahusiano yakaharibika. Ninataka ukae hapo ulipo, urudishe nyuma, leta picha yako na mzazi, ya kwangu na mzazi, kwangu na mtoto uliyeoa na kuolewa, wewe ambaye unafanya, piga picha uweze kuona, elewa kitu cha kwanza kikubwa, walipokoma kusafiri. Mimi na wewe ni mara nyingi sana unaanza kinachofanyika, lakini sikiliza, hawakufika tu wakaanza. Ningelikuwa kwenye darasa la Kiebrania ningeeleza lugha zilizotumika pale. Ni kitu cha ajabu. Hili wazo lilikuja baadaye. Kilichoanza kabisa kuleta shida, Ya uhusiano ukaharibika na mahusiano yao yakaharibika ni kukoma kusafiri. Mwanzo 47 soma mstari wa 6 na mstari wa 7. Hapa ni Yakobo amekuja nchi ya Misri na Yusufu akamchukua Yakobo baba yake akaenda amtambulishe kwa Farao. Farao alipokutana naye akamsalimia. Naomba usikilize, soma mstari wa 6. Alafu usikie swali la Farao na jibu la Yakobo.
Anasema, nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi wakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Goshen.
Sawa? Ndio. Ndio.
Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, waweke wawe wakuu wa wanyama wangu.
Ndio.
Fungu la 7.
Fungu la 7.
Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao.
Mbele ya Farao
Yakobo akambariki Farao.
Yakobo akambariki Farao. Mstari wa 8.
Fungu la 8.
Sasa sikiza swali ya Farao.
Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi?
Aha. Kwa lugha nyingine ameuliza nini Farao? Sisi tungeulizaje leo? Kwa Kiswahili tungeulizaje? Mzee, una miaka mingapi? Una umri wa miaka mingapi? Sikiza swali hilo, halafu naomba usikize vizuri jibu la Yakobo. Mstari wa 9.
Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni
Akamwambia, umesikia hicho kitu? Kuna kitu umeelewa hapo? Siku za miaka ya kusafiri kwangu. Imekuwaje msomaji?
130.
Nina miaka 130.
Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwangu.
Chache taabu. Yakobo hasemi hivi nina miaka 130. Yakobo anasema hivi, tangu nimeanza kusafiri, nimesafiri kwa miaka mingapi?
130.
Unaona kuna tofauti? Unaona tofauti la jibu la Yakobo, unaliona? Unaliona? Lakini ikawa watu walipokuwa wanasafiri wakaona nchi tambarare, wakaacha kusafiri. Ndipo shida ilikoanzia. Ndiko shida ilikofanyaje? Walikoma kusafiri. Wewe niwaeleze kitu cha pekee. Tunasoma kile kisa cha Lutu, akapoteza nyumba, akapoteza mali zake, akapoteza na watoto aliowaacha wakateketea kule, akapoteza na mke na akapoteza na uzao wake. Huwa tukisoma kwenye hiyo Mwanzo 19 unaweza usielewe vizuri mpaka urudi nyuma. Ibrahimu alikuwa na mali nyingi na yeye Lutu alikuwa na mali nyingi. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Biblia inasema hivi, pamoja na mali hiyo walikuwa wanakaa kwenye hema. Na kwenye Waebrania sura ya 11 anasema Ibrahimu alikaa kwenye hema na Isaka mwanae na pamoja na Yakobo mjukuu wake kwenye hema. Kumbuka Ibrahimu ametoka kwenye jiji la Ur. Mungu akamtoa kwenye jiji akamweka kwenye hema. Lutu ikafikia hatua walipotengana. Biblia inaeleza hivi, kwanza alikaa kwenye hema nje ya Sodoma. Biashara ikachanganyia, akajongeza hema Sodoma. Na Sodoma hawaishi kwenye hema, wanaishi kwenye nyumba. Teknolojia wakati huo ilikuwa imeshaendelea. Ni kusema hivi, Lutu akarudia maisha ya Ur ya Ukalidayo, Akaahirisha maisha ya kwenye hema. Maana yake ni nini? Akakoma kusafiri. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa 28 Biblia inasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkafanye nini? Mkaijaze na mengine hayo. Baada tu ya gharika, kwenye Mwanzo 9 mstari wa kwanza, zaeni mkaongezeke na kuijaza. Lugha aliyokuwa anasema nimewaweka kwenye hii dunia hii ni hivi, kabla ya dhambi walipaswa kuendelea kusafiri. Naomba usikize vizuri. Baada ya dhambi kusafiri bado kulikuwa pale pale, na baada ya gharika endeleeni kusafiri. Wao, hii ni sura ya 9, Mungu amemwambia Nuhu na watoto wake wamezaana. Kwenye sura ya 10 unaona vizazi vyao wanaendelea kusafiri huku wanaijaza nchi, wanasafiri. Biblia inasema wao wakakoma kusafiri. Ukitaka uelewe vizuri changamoto za uhusiano kuharibika na mahusiano kuharibika, la kwanza ni kukoma kusafiri. Uko mbele, kesho nitakuja kulieleza vizuri. Sikiliza tu kwa sasa hivi. Hilo ndio jambo la kwanza. Rudi sura ya 11. Kwa muda wangu sasa huu mdogo nataka kumalizia mambo fulani hapa. Sura ya 11 ya Mwanzo, nenda mstari ule wa 3 na mstari wa 4. Walikoma kusafiri. Walipokoma kusafiri ndipo likaja jambo la pili.
Anasema fungu la 3, anasema wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Matofali tukayachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe,
Wenyewe walitumia tofali wakaachana na mawe,
na lami badala ya chokaa.
wakatengeneza lami, wakaacha chokaa.
Fungu la 4, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasemaje? Tujijengee mji na mnara, fike mbinguni, tujifanyie jina. Umeona hiyo agenda? Mmesikia vizuri? Mambo yafuatayo yasikize vizuri sasa. La kwanza, wakasema tujenge moja mji, pili mnara. Kwa nini wanataka kujenga mji na mnara? Hoja haikuwa si tupate pa kuishi. Hoja ziko ngapi? Moja, tusitawanyike. Aha, mmesikia vizuri hiyo? Tusiendelee kusafiri. La kwanza. La pili, tunafanya mnara kwa ajili ya jina. Kiswahili kinaposema jina, Kiingereza kinasema jina, Kisukuma kinasema jina, lakini neno lile linaposema pale ndio lile la Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 4. Hebu nenda usome pale. Wao wanaita Shem kwa Kiebrania. Wale watu, hoja haikuwa tu ujenzi wa mji, sio mahali pa kuishi. Kuna ajenda nyuma. Hebu soma Mwanzo 6 mstari wa 4.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Aha.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana.
Tena ndio. Ndio.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Zamani watu wenye.
Sifa.
Sasa Kiswahili unajua mimi kinanishangaza kidogo, kwa sababu hapa hilo neno ametafsiri sifa, halafu kule kwenye mstari wa 4 sura ya 11 wakatafsiri tujifanyie jina, lakini neno lile lile linaitwa Shem la Kiebrania. Shem linamaanisha ya sifa, umaarufu, tuweke alama. Mtu akija aseme kuna watu bwana hapo waliwahi kuishi hapa. Yaani unajua siku hizi mimi ninasikiliza kwa makini sana mtu akisema hakikisha unaweka alama. Namsikiliza kwa makini. Nenda pole, unajua. Uweke alama ya kwamba uliwahi kuishi. Mimi naiogopa sana hiyo kitu.
Ile kitu ina msukumo wake, uzi wake wa kutembelea ni mwembamba mno na ni rahisi sana kudumbukia. Biblia itatueleza ni jambo la hatari mno. Hawa watu sio kwamba hawakuwa na mahali pa kulala, walijenga mji na mnara ili iwe sifa yao. Tuliwahi kufanya kitu, na hiyo ndio ilikuwa hoja yao. Hiyo inamaanisha nini? Jeuri, kiburi, wasi. Kivipi? Sio tena jina la huyu Mungu ndio libaki. Wao ndio wabakishe jina la kwanza. La pili, tunataka tuweke mnara tusitawanyike. Na wakati huo Mungu ajenda yake, fanyeni nini? Soma mstari wa 8 uone. Na alipoingilia kati, Mungu akashughulika bado na ajenda hiyo, tawanyikeni. Hebu soma mstari wa 8. Soma mstari wa 8.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Sura ya 11 mstari wa 8. Kichwani nilikuwa najua nimekupeleka sura ya 11, kumbe bado tulikuwa sura ile ya 6. 11 Mwanzo mstari ule wa 8. Hebu soma.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko,
Bwana akawafanyaje?
Akawatawanya.
Wao walisema tusifanyeje? Huo ni mstari wa 4.
Tusitawanyike.
Mstari wa 8, Bwana akafanyaje? Akawatawanya. Na nitakwambia sababu zifuatazo kwa nini alitawanya. Kwani Mungu alikuwa anatishiwa utawala wake na hii juhudi yao? Ukienda haraka unaweza usione kabisa, Mungu naye kumbe anaogopa juhudi ya watu wakiwa na nia moja, wakiwa na usemi mmoja, wanafanya umoja fulani, mahusiano fulani. Lakini sikiliza neno hili, walikataa kutawanyika. Hii inamaanisha nini? Waliasi agizo la Mungu tangu amewaumba, mukaijaze nchi. Wao wakasema hatutaki kutawanyika. Kwa hiyo wakabadilisha agizo la Mungu, ndio inaitwa uasi. Na ile neno linamaanisha hivi, sio wa kubahatisha, wa makusudi. Waliweka plani zao na wakaamua kuzifanyia kazi. Kumbuka lugha yao ni moja na usemi ni. Jambo la pili, tuache jina. Kizazi kitakachofuata wakija wakaona mji wenyewe, wakaona na mnara wenyewe, waseme bwana, kuna watu waliwahi kuishi hapa. Ninarudia kusema hivi, niko makini mno ninaposikia watu wanawekeza juhudi kuacha kitu gani? Taeleza kwa nini. Hiyo ni ishara ya kiburi, ni shemu inayotafutwa, ni sifa, umaarufu wa kwangu na wa kwako. Imeanza walikoma kusafiri. Mahusiano yoyote yataharibika ikiwa mwanadamu atakoma kusafiri. Na ni kwenye kusafiri ndiko kunakobeba uhusiano. Sikiliza vizuri sasa. Na ikishaharibika, ukikoma kusafiri, utafanya yafuatayo. Ona jeuri yao kwenye ujenzi wao, waliacha kutumia vitu vingapi? Moja, mawe. Mbili, chokaa. Kuna mtu anaweza kutengeneza mawe? Kuna mtu anaweza kutengeneza mawe? Kuna mtu anaweza kutengeneza chokaa? Nyinyi mnaweza eh? Sikilizeni uone jeuri na kiburi cha mwanadamu.
Alidharau, yaani hata kwenye shughuli zake mwenyewe alipiga teke vilivyotengenezwa na Mungu. Hakutaka kuvitumia. Alitaka Mungu ajue anaweza kutengeneza vya kwake, akatengeneza tofali. Mimi nakuuliza swali, tofali na mawe ni kipi chenye sifa? Ili tu ujue ya kwamba hatukutaki vitu vyako, hatutatumia, tutatengeneza vya kwetu. Wakatengeneza tofali. Ili pia kwamba hatukutaki, hatutatumia chokaa, walitumia lami. Nakwambia mwanadamu ana jeuri. Hii maana yake ni kwamba wakafanya kitu kinaitwa hapa, wanachokifanya ni kwamba hatukutegemei, tutafanya vya kwetu kwenye hiki tunachokifanya, ingawa wanatumia matirio yake, lakini tutafanya vya kwetu. Jambo la pili ni jeuri, ni kiburi, na kwa sababu hiyo lazima waanguke. Wameanza taratibu hadi taratibu, wameacha kusafiri, wameacha vya Bwana, wamefanya vya kwao, na wana ajenda hii: hatutaki kutawanya, hatutaki mpango wa Mungu, hatutaki. La pili, sisi ambao tunatengeneza hiki, tunatengeneza mnara ufike mpaka juu. Na unajua ni kwa nini? Sikiliza, tulisoma ile Mwanzo 6 mstari wa 4 ya kwamba sifa zile zile za Wanefili, wale watu wakati wa gharika, ndizo sifa za watu hawa. Na unajua miaka haijaenda mbali, haijaenda mbali tangu gharika, haijaenda mbali. Ni kizazi ambacho kina kumbukumbu hai kabisa juu ya gharika. Na hivyo wao wakasema hivi, tunatafuta usalama, na usalama wetu hautakuwa kwa mpango wa Mungu wa kutawanyika. Usalama wetu ni mpango wetu wa kuwa pamoja na kujenga mnara uende mpaka juu. Vile vitu viko vitu viwili. Moja, tuna mpango wa kutotawanyika. Mbili, huu mpango wa kutotawanyika ndio usalama. Yaani security yetu, ulinzi wetu na usalama ni kutotawanyika, ni kuwa pamoja, tuishi wote kwa pamoja hapa, tusitawanyike. Halafu hata akileta hiyo gharika, wana kumbukumbu ya gharika, mnara wetu uende mpaka wapi? Kesho nitawaambia, mnaposikia habari ya ishara zinawekwa kwenye minara mirefu mpaka nini, unaweza kushangaa ni kitu gani. Ni jeuri tu ya mwanadamu na sio ya kuanzia leo, tangu wakati wa Babeli. Takapokuwa nazungumzia habari ya ziggurats, ile minara mikubwa ya kipindi hicho iliyojengwa iliishia nini baadaye. Kwa hivyo wakati wanafanya hayo yote, walichokuwa wanafanya ni hivi: walikoma kutegemea mpango wa Mungu, wakaamua kufanya wa kwao ili waende kuishi, na hivyo wakajivunia kazi zao na sio kazi ya Mungu. Wakadharau neno la Mungu, wakajivunia kwenye lugha na usemi mmoja iliyo kinyume na usemi ama neno la Mungu. Hii ndiyo iliyoishia kuwa Babeli. Jambo la kwanza. Jambo la ngapi? Kinachosafirisha mtu ni alichosema Mungu. Nimesemaje watu wa Mungu? Nikikoma kutenda alichosema Mungu, nimekoma kusafiri. Hii tunayosikia, ninafanya birthday yangu, nimefikisha miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 80. Usiporudi kwenye mtazamo wa Mungu, anguko lake ni kubwa. Yakobo alilijibu sahihi, miaka ya kusafiri kwako. Na kupendekezea usifute hilo wazo kichwani.
Una miaka 10 ya kusafiri, miaka 20 ya kusafiri. Ndio maana utaiona kwenye Waebrania wote wakafa wakakiri ya kwamba ni wasafiri na katika nchi. Wakati mwingine unapolisoma unashindwa kuelewa. Uko Mwanza unasafiri, na kusafiri ni katika neno, mkatawanyike. Mtadha wa ile neno kusafiri kwao ilikuwa ni neno linalowasafirisha. Ni mapenzi ya Mungu yanayoongeza mwaka baada ya mwaka. Ni kwa kutii neno ndipo unakuwa na mahusiano, na hapo ndipo mtu anasafiri. Ukikoma kusafiri, utakoma kuhusiana. Utakoma kuhusiana. La pili, popote pale mtu anapokoma kuhusiana na Mungu, amekoma kusafiri, yafuatayo yatakuwa wazi. Atajiwekeza katika kazi za mikono yake na sio Mungu. Umesikia nilichokisema? Umesikia nilichokisema? Sisemi mtu asiwe na juhudi ya kufanya kazi, aache biashara, sisemi hivyo. Aache kusoma, sisemi hivyo. Aache kuweka juhudi, hapana. Ila juhudi hiyo yote na kazi zote za mwanadamu ikiwa zitafanyika kuwa ndio usalama, hiyo ni lami na matofali. Walikoma kuwekeza kwenye neno la Mungu, wakawekeza kwenye sayansi na teknolojia. Pale kazi inapoinuliwa juu kuliko kazi ya Mungu, inahama kutoka kuwa baraka inakuwa laana. Na nitawaambia ni kwa nini kuna watu mpaka leo kwenye hii dunia wameinua kazi kuliko uhusiano na Mungu, uhusiano na watu. Yuko tayari kukosana na mtu yeyote, yeye kazi yake. Hata wale waliooana nao wanajaribiwa hivyo hivyo. Na wasikiaga hata kwenye media unasema kazi kwanza. Mnanisikia? Lakini wanasemaje? Mume atakuwa Mwanza, mke atakuwa Dar es Salaam. Kazi. Kwa nini? Hawaoni usalama kwenye mpango wa Mungu wa kukaa mke na mume, ila wanaona usalama kwa kuchapa kazi. Maana ulinzi na usalama ni wahangaike, wapate chakula, wapate mavazi, wapate kinywaji, wapate hiki na kile, katika gharama ya ndoa yao, at the cost of purity. Yaani yuko tayari kuhatarisha ndoa yake, ahatarishe usafi na utakatifu wa ndoa kwa sababu ya ajira. Na wana maelezo mengi mno yanajaa kurasa. Hiyo yote ni nini? Insecurity in God's word. Hawana usalama kwenye mpango wa Mungu, wana usalama kwenye lami na matofali. Kwa hiyo kwenye mzani hivi vitu havina maana kabisa. Na hicho ndicho walichofanya. Alikoma kutegemea plani ya Mungu, wakaweka plani yao. Ya Mungu ni hatarishi, haina usalama, ya kwetu ina usalama. Lakini hiyo yote ni nini? Jeuri yao, tujifanyie jina, niliwahi kuishi, nifanye hiki na kile, kwa gharama ya uhusiano na mahusiano. Habari ni hii, yakiharibika mahusiano, yataharibika mahusiano. Yalipoharibika uhusiano, lugha ikawagongana, na madhara yake ndio unayoona mpaka leo.
Makabila, lugha, taifa, au mataifa na tofauti hizo zote na maangamizi mpaka leo. Tutakuja kuona vile Mungu anavyofanya, maana ni yeye peke yake. Kwa hiyo wakashindwa kuelewana, na mstari wa 8 unasema wakatawanywa, wakarudi kwenye mpango. Habari njema ni hii, Mungu alipokuja bado mpango wake hautaharibika. Sikiliza jambo hili la pekee. Ajenda ya Mungu ni hii, hutaweza. Ngoja kidogo. Soma ile fungu la mwisho, Matendo sura ya 26 mstari wa 14. Yaani mpango wa Mungu wote tukaanguka nchi.
Sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania,
Yesu alizungumza na Sauli kwa lugha ya Kiebrania.
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Mbona waniudhi Sauli?
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Ni vigumu kupiga teke mchokoo. Yaani Kristo anachokisema ni hivi, Sauli, una ajenda ya kufuta kanisa. Ni ajenda chungu mno, huwezi kuimali, huwezi kuifanya. Hauwezi kupiga teke mchokoo. Mchokoo ni umambo tunatengeneza, unapigilia, unafunga mbuzi. Huo mchokoo huo umechongoka. Anasema Sauli, una jeuri gani? Umeweka umambo umeshikiliwa hapo kabisa, uko namna hii. Halafu unaacha chokaa. Mpango wa Mungu siku zote hautapigwa teke. Mimi nimechagua kusafiri. Wewe pia umechagua kusafiri. Safiri pamoja nasi, usipige kambi katika nchi ya Shinari, kwa sababu mengi ya machungu yaliyoko hapa tunaenda kuangalia kuanzia kesho kutwa. Yote sababu zote zinazotuumiza mke na mme, mtoto na mzazi na nini, ziko hapo kwenye Mwanzo sura ya 11. Na ndio maana inafungwa faili, halafu Mungu anaanza upya na Ibrahimu, anaweka upya mahusiano na kati yake na wengine, na ana uhusiano anaoanzisha kati yake na Ibrahimu. Na Mungu akubariki jioni hii ya leo ukiwa hapa Kiseke. Jina, fanya kazi kwa bidii na maarifa, lakini kama ajenda ni kuweka alama, uweke jina, watu wajue na wewe ulikuwepo. Unatembelea uzi mwembamba mwembamba sana, itakuwa ni jeuri, haitakuacha salama. Kesho tutaangalia ufanyeje kwa juhudi zote kama ni kazi, halafu uwe sita. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.